Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo ambacho kinakufikia mahali popote unapotufuatilia ulipo ulimwenguni. Na leo tuna somo jipya kabisa linalohusu changamoto za vijana. Changamoto za vijana. Na kabla hatujaingia kwenye somo letu, ni vema tukamshukuru Mungu aliyetupa pumzi na aliyetupa neema ya kuandaa kipindi hiki. Baba, asante kwa ajili ya upendo wako. Baba, katika jina la Yesu tunakusihi sisi tupungue, wewe uzidi na kuongezeka. Tunakurudishia sifa na utukufu Mungu wetu. Tunaliweka somo hili katika uongozi wako na Roho yako Mtakatifu akalihuishe, akalifunike popote litakapofika, likakuzalie matunda. Katika jina la Yesu, mbariki mtazamaji na msikilizaji wetu. Amen. Tunakuletea ujumbe wa neno la Mungu na leo tuna kipindi ambacho kinahusu changamoto ambazo vijana wanakutana nazo au wanazipitia katika ujana, na tukijua kwamba kijana ni mtu yoyote mwenye miaka kuanzia 15 mpaka 25 mpaka 30 mpaka 35. Kuna ule ujana mdogo, kuna ujana wakati, kuna ujana mkubwa. Lakini tunataka tuangalie sasa changamoto ambazo vijana wanazipitia na tuone namna ya kuwasaidia vijana wetu wanaotufuatilia maeneo mbalimbali ambao pia wamekutana na changamoto hizo. Kwanza, katika Zaburi ile ya 119 mstari ule wa 9, Zaburi ile ya 119 kwenye ule mstari wa 9 na mstari wa 11. Zaburi ya 119 kwenye ule mstari wa 9 na mstari wa 11 inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii akilifuata neno lako. Mstari ule wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Vijana wengi wanakutana na changamoto tofauti tofauti. Changamoto zinaweza zisifanane, lakini hakuna kijana ambaye hatapitia hizo changamoto. Ni changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa sana ambayo vijana wanaipitia kwa sasa ni changamoto ya majeraha ya nafsi. Na Biblia inazungumza, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu nanyi mmemshinda yule mwovu. Sasa kuna vijana wengi wameumia sana, wamejeruhika. Sasa ukisoma katika lile neno la Isaya sura ile ya 61 utaona anavyozungumza kuanzia ule mstari wa kwanza, wa pili na watatu, ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Moyo unaweza ukavunjika kwa kijana, na kuuganga maanake ni kuutibu. Kwa changamoto kubwa kabisa ya vijana wetu wanakutana na ili swala la majeraha ya nafsi. Kwa hiyo majeraha hayo sasa yanaweza yakawa yamesababishwa au wamejisababishia yeye kijana bila kujua. Na haya majeraha yanatokana na nini? Kikubwa kabisa ni kuingia kwenye mahusiano kabla ya muda wake au kuingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi, wrong relationship isiyo sahihi. Sasa ukisoma katika kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7 inasema hivi: na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, Msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Kuyachochea, kuyaamsha. Kinachoamshwa ni kitu gani? Kinachoamshwa hisia. Hisia, unaamsha hisia zako kabla ya wakati wake. Hisia. Sasa kuyachochea maanake unaamsha vitu vilivyotulia ndani yako. Sasa wewe unakuta ni kijana mdogo, unataka vitu vikubwa ambavyo ni vigumu. Na kuna vitu kama kijana ukishaanza kuviendekeza vitakutesa. Kama hii kuingia kwenye mahusiano kabla ya muda. Katika Mhubiri 3 inaeleza kila jambo lina majira na wakati wake na kila kusudi chini ya jua. Sasa hivi unaona jinsi vijana wengi wameumizwa, wengine hawawezi hata kuoa tena kwa sababu waliumia wakiwa wadogo. Na hakuna kitu kinachoumiza kama mapenzi. Mtu akishaanza kuingia kwenye mapenzi kabla ya ule muda ambao Mungu amekusudia na ule wakati wa Mungu aliokusudia, maana yake uongo utakuwa mwingi. Kudanganywa. Kwa mfano mimi nataka tu niseme tu wazi kwenye mtandao watu waelewe. Kijana ambaye yani yuko chuo mwaka wa kwanza, hawezi akaja akaoa mtu ambaye eti yuko chuo mwaka wa tatu. Kijana ambaye anaendesha bodaboda anayeenda akaoe mtu ambaye eti yuko chuo. Ni uongo. Yani maumivu yako wewe ni ya shoka na sijui ni nani atakubeba, kwa sababu mimi nimeshaona vijana wengi wameumizwa sana. Na kwa nini wanaumizwa katika eneo la mahusiano? Ni kwa sababu sasa wanapeana ahadi za uongo katika hilo eneo sana. Halafu tofauti za elimu zinaweza zikawa pia ni chanzo cha vijana kuumizana. Kwa mfano, kijana ili uweze kuoa binti ukae naye, lazima umzidi elimu, lazima umzidi kidogo walau sasa hata uchumi. Kama hauna uchumi huwezi kuwa na sauti kwa mke, usije ukadanganywa. Acha kupoteza muda. Sasa neno la Mungu linasema nini? Katika lile kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7, na wasii yenye binti za Yerusalemu, kwa paa na kwa ayala wa porini, msiyachochee mapenzi. Wewe kijana, acha kuchochea mapenzi, acha kuamsha vitu vilivyolala, vitakutesa. Sasa unayachocheaje? Pitia utandawazi, simu, unaangalia watu wanafanya mangono huko, ngono kwenye simu huko, magrupu, umejiingiza kwenye magrupu mengi ambayo unaona vitu ambavyo vinachochea hisia zako kutamani kulala na mwanamke kabla ya muda wako, na hivi vitu vitakutesa. Sasa vijana wengi wameathirika kwenye kitu kinaitwa pornografia, kuangalia video za uchi, picha za utupu, picha za ngono, video za ngono. Sasa vijana wanaanza kuharibikia huko, lakini sasa wanaanza kuathirika kisaikolojia kwa sababu wanaona vitu ambavyo ni vigumu kwenye mapicha hayo machafu, mavideo hayo machafu. Wengine sasa wanaanza kufanya vitendo viovu vya wanajiridhisha wenyewe kwa kufanya kitu kinaitwa kujichua na vitu vibaya kama hivyo. Sasa kwa sababu wewe umeanza kuamsha hisia ukazichochea kabla ya muda. Kumbe Mungu amekuwekea hivyo vitu, lakini sasa vina muda wake wa kukua na kukomaa. Ni vitu ambavyo tutavikuta huku mbele. Wewe kama kijana jifunze pia kuomba na kumsubiri Mungu, wakati wake wako utafika. Sasa angalia watu wanavyoumizwa kwenye mahusiano kwa ahadi za uongo. Jambo lingine linaloumiza vijana pia ni kusalitiwa kwa kijana wa kike au wa kiume. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Kinaumiza sana. Sasa nitasalitiwaje? Ukisalitiwa unaweza ukajiua, maana mapenzi yana nguvu kuliko mauti. Kusoma Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 inasema hivi: niitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mikono wako, kwa maana upendo una nguvu kuliko mauti, na wivu ni mkali kuliko ahera. Sasa kama una Biblia na hautaki kusoma, ni vizuri uende ukasome.
Kijana akishapenda moyo wake unang'ang'ania pale, hata kama sio sahihi unang'ang'ania, kwa sababu kuna mlango umeufungua moyoni mwako ukamwingiza mtu, na huenda yule mtu sio sahihi, umempenda kwa matamanio yako, na wewe hapo hauna misingi ya maisha. Ndio maana mimi nimeapa kumtia kijana moyo aoe kabla sijajua kitu anachofanya. Kwa kweli mnisamee tu, sitoweza. Ni lazima nijue unafanya kitu shughuli gani kabla kwanza haujaenda kuoa. Hata kama sasa ni mfugaji, hata kama ni mkulima, ijulikane. Ili sasa tujue misingi yako sasa ya maisha, umeshaweza kujisimamia. Kwenda kutafuta mke huku huko kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, hiyo sio sawa. Mwingine anasema kwenye simu eti sasa mahubiri haya makali hivi, mimi nani atakutumia sadaka? Kwani sisi tunahubiri ili tutumiwe sadaka? Sisi tunataka tusaidie watu. Katika Zaburi ya 11 mstari ule wa 3 sema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mahusiano yako ulioingia msingi wake ukoje? Usije ukaenda kulazwa hospitali. Maana kuna kijana sasa hajui maana ya kusalitiwa na inavyouma. Unampenda mtu, unasema ni mchumba wangu. Wengine wanatoa na hela, unasomesha mchumba. Mchumba halipiwi ada za shule, asomeshwi. Mke ndio anasomeshwa. Na kama unasomesha mchumba, msomeshe chuo, labda chuo cha Biblia. Huenda labda atakuja kuwa mtumishi. Lakini hivi vyuo vya serikali usipeleke mchumba. Utajuta na utakuja kukumbuka haya mahubiri. Sasa unasomesha mtu, mnawekeana ahadi, ukimaliza masomo tutaoana. Siku ya graduation itakapofika, utakachokiona uandae sumu ya kunywa ujiue, kwa sababu sijui kama unaweza kuhimili. Lakini ukiwa mjanja sasa hivi, usikubali kutoa moyo wako kwa mtu kiholela. Pima mienendo ya mwenzako, chunguza, angalia wewe ulimpendea nini huyo uliyempenda. Wewe binti ulimpendea nini huyo kijana? Wewe kijana umempendea nini huyo binti? Ni umbo lake. Umbo la mtu linabadilika. Ni sura. Kama ni sura ya mtu pia nayo inabadilika. Na kuna sura za bandia sasa hivi. Naona mnaona jinsi watu wana, kuna sura za makande huku duniani nyingi tu. Mtu anaweza akaenda saluni, yani akirudi ukimwangalia humjui ni yule. Kwa hiyo usioe sura, oa tabia. Sasa mnaingia maagano hayo kwa sababu umempendea mtu sura wala sio tabia, umempendea mtu umbo au urefu wake au kimo, hujui tabia zake, hujui mienendo yake, ukamuingiza moyoni. Sasa ghafla unasema sasa niko tayari kumfuata Mungu. Labda tuseme sasa umesikia Injili, ukaamua kumpa Mungu maisha yako na ukaanza kuomba. Wewe ni kijana. Sasa ghafla unashangaa mnaanza kukorofiana na ule mtu. Kwa nini? Ukishaokoka unahamishwa. Wakolosai 1:13. Na mojawapo ya Mungu kitu anachokifanya kikubwa kwa kijana atakayekubali kumfuata Mungu sasa hivi ni kumuondolea mahusiano yasiyo sahihi kwenye maisha yake. Kwa sababu Mungu anajua mwisho wa jambo tangu mwanzo. Kwa hiyo anajua miaka 20 yako mbeleni itakuwaje, miaka 10 ijayo mtakuwaje. Sasa hivi mnaitana hani na switi, miaka 20 inayokuja sidhani kama hata mtakuwa mnaweza kuongea. Kuna hasara kubwa sana kupoteza muda wako wewe kijana kujenga kwenye msingi ambao ni mbovu. Na msingi huo ni nini? Mahusiano ambao ni mabovu. Utajuta. Hii vita ya kusalitiana ni ngumu sana. Usipopata msaada wa Mungu unaweza kupata magonjwa au hata mauti. Msalitiwa na msaliti wote wanaweza wakaumia na wanaumia nafsi. Lakini kitu kingine ambacho pia kinakuwa kinatokea kwenye huu usaliti, unakuwa kwanza umepotezewa muda wako. Sasa umepoteza muda, umepoteza mali. Kama wale wanaosomesha wachumba, unakuta mtu ana binti tu ameingia naye uchumba, amemnunulia, amemkodishia nyumba yeye, amemnunulia kila kitu cha ndani yeye, Sasa mpaka wengine na zawadi kubwa kubwa, zawadi za kwenye uchumba. Jamani, chukueni tahadhari. Najua haya masomo ni mazito, watu watachukia, lakini ni heri upate mtu ambaye atakwambia ukweli kusaidie. Wewe ni kijana wa kiume sasa hivi umependana na binti, hamjaoana, ni wachumba. Umemnunulia kila kitu cha ndani, mpaka friji, mpaka makabati, mpaka vitanda. Ni wewe ndio unalipa kodi, nguo anazovaa ni wewe. Siku wewe umesalitiwa, maumivu yako yatakuwa tu kwa sababu ya huyo binti amekutoka, lakini gharama ulizotumia kuwekeza kwa mtu ambaye sio sahihi, hii itakuletea kitu kinaitwa depression, msongo wa mawazo. Utakuwa unawaza pesa zako ulizopoteza. Na wasichana wa namna hii pia wakishaachwa huwa wala hawarudishi vitu vya watu. Yaani kuna mwingine ananitazama hapo, hata hicho kitanda ulicholala hapo ni cha kijana amekununulia ambaye ni mchumba, lakini bado una kamchepuko. Sasa siku wewe utakuja kuua huyu kijana wa watu, utaenda wapi? Na kwa nini usiache hizo tabia chafu? Hivi wewe unamtumia kijana kukuhudumia na kati unajua kabisa huna naye malengo kabisa, ni raha tu mnapita njia. Sasa huyu kijana ghafla anaachwa katika huu usaliti. Sasa anakumbuka kwamba ametumia muda mrefu kufuatilia, ametumia gharama zake kufuatilia zote hizo, lakini sasa hajaambulia kitu. Ni kama vile alikuwa anaotesha mti, anaupalilia, anauwekea mbolea, anauwekea maji, lakini sasa mwishoni ule mti badala ya kuzaa matunda umeanza kuwa mwiba na unamchoma. Huyu kijana asipopata mtu wa kumsaidia kiushauri na kumuombea na kumtia moyo, anaweza kanywa sumu akajiua. Sasa alipoteza nguvu, alipoteza mali. Lakini sasa anaumia kwa sababu ya kudanganywa na mwenza wake, kupoteza muda na mali kwenye mahusiano hayo, kuchafuliwa pia kwa njia ya maneno. Kuna wengine pia sasa, wewe kijana wakisha kuacha, au wewe binti, kwa upande wa mabinti sasa, kijana amekuacha, lakini sasa anakuchafua, anakuchafua kwa maneno. Na usidanganywe na mtu, maneno yana nguvu sana. Kuna watu wanahama mtaa kwa sababu ya maneno. Kwa hiyo sasa unakuta sasa kuna vita ya maneno inainuka. Kwa nini? Marafiki za yule uliyemwacha wanaanza kukusambaza mtaani, hasa wale vijana ambao ni madereva toyo. Mungu awasaidie sana, kwa sababu unakuta binti mmoja ambaye wewe ni mchumba wako huenda anatembea na bodaboda wenzako hapo hata nane. Sasa hebu fikiri siku mmeachana, wenzako wote wanakusema, utaenda wapi? Huna msingi. Ndio maana unaona sasa vijana wanakufa wengi, kwa sababu sasa wamejiingiza kwenye mahusiano, kwenye mambo ya mapenzi kabla ya muda na bila mshauri. Vijana hawana washauri, vijana wanapita katika wakati mgumu sana. Sasa wengine wanapigwa vita ya maneno, wanatamani hata kujinyonga na wengine wanatamani kujiua. Mpendwa, kwa nini usijaribu kumtafuta Yesu? Ninawaombeni sasa, mrudieni Yesu na mumuombe. Rudini kwake Mwokozi, kwake kuna furaha, atawasaidia. Kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Kufanyiwa pia ukatili wa kijinsia. Vijana wengine wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, wameingiliwa kwa nguvu bila ridhaa zao. Kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Unakutana na kijana mdogo lakini anatembea na mtu kama baba yake. Yale sio mapenzi, ni ukatili. Kwa sababu anakupa pesa, mara anawatunza na wazazi wako, na kuna wazazi ambao pia wanawauza watoto wao. Yaani watu wakiona hii video wanaweza wakatapika. Yaani kuna wazazi wengi wanauza watoto wao. Yaani anakula chenji iliyorudi kwenye rushwa ya ngono. Binti anatoka kwenda kulala na mwanaume wa mtu huko, anamtunza. Wale yule mwanaume wa mtu anamtunza binti, anatunza pia na nani? Na wazazi kupitia ile pesa haramu. Yaani Mungu atusaidie, tumefika mahali pagumu. Ndio maana vijana wetu wanamalizika. Hakuna sauti ya mtu mzee, sauti ya mzazi ya kukemea. Maadili ya vijana yameporomoka, yamevunjika. Sasa unasema mimi nitafanya nini? Anafanyiwa ukatili. Kuna vijana wengi hawataweza kuoa tena. Kwa nini? Wanafanyiwa ukatili. Kuna vijana wadogo wanatembea na mama zao wa kuwazaa sasa hivi. Ule ni ukatili wa kijinsia, kwa sababu yule mama hawezi kuzalishwa na yule kijana, ni mtoto kwake.
Sasa huyu kijana anapokuja kufunguka sasa atoke huko, anakumbuka kwamba hata nguvu zake zote amepotezea kwa ule mama, za pesa, za kiuchumi, na hata nguvu za uzao zimeishia kule. Huyu kijana ataelekea wapi asipopata mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu akamtia moyo, akamshauri, akaanza kumuombea? Kwa hiyo inaonekana huyu kijana ni wa kiume, lakini alikuwa anabakwa na hao wamama. Hasa hawa wamama wanaofanya fanya mabiashara makubwa hawa wana tabia sana ya kununua vijana wadogo, wanaenda kulala nao. Naomba mkiona hii video msitapike, naomba muache haraka, mnanimalizia vijana wetu. Vijana wanakuwa hawana watu wa kuwasaidia. Unamsaidia kijana unataka alale na wewe. Sasa kama una hamu hizo, kwa nini usitafute mtu ambaye ni wa saizi yako ndugu? Unanimalizia vijana, vijana wetu wanaisha kabisa. Lakini sio hivyo. Wewe binti mdogo, kuna vijana wa saizi yako. Unatoka wapi na wababu? Watu wanatetemeka mashavu, unatoka nao wapi? Kwa nini mnataka kuua watu pressure? Na kwa nini msiache hizi tabia? Unapenda pesa badala udhamini utu wako. Unafanyiwa ukatili na vitendo vingine vigumu zaidi. Kweli unaenda kulala na baba yako. Kweli kuna wengine unalala na babu yako. Anakupa pesa lakini anafanyia ukatili. Mungu ameumba viungo vingine, lakini alivyoviumba yeye aliviumba akaweka saizi zake. Katika Isaya 41 mstari wa 15 anasema yeye ni mfinyanzi, anafinyanga vyombo na kila chombo kina saizi yake. Sasa wewe unaenda kuchukua spare za Scania unaenda kufunga kwenye gari hizi ndogo za ST. Mtavunja vunja magari. Naomba mbadilike. Naomba watu waanze kubadilika kuanzia wanaposikiliza mahubiri haya. Kwa kweli hali ni nzito sana. Paulo ameonya kabisa katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 5. Anasema ni uzinzi wa hali ya juu, uzinzi wa baba na mtoto, uzinzi wa mama na mtoto. Hajawahi kuona uzinzi wa namna hiyo. Wengine mko wako makanisani wanaimba kwaya lakini wanazini. Humu humu ndani ya makanisa wanazini watu. Kanisa linakuwa kama pango la wanyang'anyi, linakuwa halina utulivu na heshima na uchaji. Kwa nini tusibadilike? Sasa hivi mapenzi, wanasema eti mapenzi hayachagui umri. Wewe unaenda kuolewa na kuolewa kumuoa mtu anatetemeka mashavu, atazaa mtoto huyu. Mapenzi yanachagua umri. Ndio maana Mungu amekuumba wewe, una kila jambo lina majira na wakati wake. Madhara ya kutembea na huyo babu, siku atakufa ndugu, sijui utaelekea pori lipi, kwa sababu vijana watakuwa wanajua kabisa wewe mume wako ni yule babu aliyekufa. Sijui utaenda wapi. Sasa kuna vijana wengi wamejeruhika katika hayo. Na wewe ambaye ulikuwa unatembea na baba mmoja kwa sababu anakulipia kodi za nyumba, na unasema sasa nikiokoka mimi itakuwaje mtumishi? Na hii imechangia kwa sababu vijana wengi kwa kweli hawana kazi. Lakini si walaumu, kwa sababu mtu amemaliza chuo kikuu yuko miaka 5 nyumbani hana kazi. Wewe unasema sasa mimi nikianza mahusiano na huyu atanitunzaje? Maana wewe mwenyewe binti unayefanya hivi ni mtu ambaye ni mvivu, hufanyi kazi, unategemea vitu vinaitwa vya mteremko. Unataka upewe vitu vya mteremko. Na sio ajabu sasa kupita hata kwenye baa, mahali kwenye baa unakuta binti mdogo ambaye anaweza kuzaliwa na huyo baba anatembea naye. Yaani nimekutana na wasichana wengi jamani, wameumia. Yaani kama unataka kupona kwenye eneo la mahusiano nipigie tu simu nikushauri. Yaani ninawajua in and out toka nitoke. Nimekutana na mabinti wengi wana vidonda vya tumbo, wengine wanaumwa, mpaka nimeshasaidia mabinti 18 sasa hivi ambao walikuwa waende wakanywe sumu. Kwa nini? Anatembea na mtu ambaye ni kama baba yake. Kumbe yule ni mume wa mtu, anampaka wajukuu wakubwa kama yeye. Anampa pesa, anampa pesa, anampa pesa, anampa pesa. Mwisho wa siku yule baba anakufa. Kwa sababu nini anakufa? Machozi ya mke wake, analia. Maana mzee aleti chakula nyumbani, anakupelekea wewe binti, unaenda kula. Unakula chakula chenye machozi. Machozi. Machozi kama ya mama yako yanaliwa kila siku, analia kila siku, hamuoni baba. Kumbe baba anatembea na wewe, wewe msichana hapo, wewe anatembea na wewe. Hebu badilika. Sasa mwisho wa siku yule baba anakufa, ameshakuharibia usichana wako, ameshakuharibia muda, ameshakuharibia kila kitu na hauna pa kwenda. Na unasema sasa mimi itakuwaje? Yesu anakuita. Kubali kumrudia Yesu sasa hivi. Wale vijana wanaobeba wamama wakubwa hawa, wengine wanabeba na wamama wafanya biashara. Wamama mnaofanya biashara, naomba mtuponyeshee kizazi cha kiume. Mnamaliza watoto. Vijana wetu wanaisha jamani. Kila wakati wamama mnalala loji na vijana wadogo. Mnawatoa huko, mnawarudisha huko. Naomba mpone. Acheni vijana wa watu jamani, mnamaliza mbegu za Mungu.
Acheni na Mungu awe na mbegu ya kesho. Mungu ameweka mbegu hizo za vijana kwa ajili ya kesho. Sasa kuna vita ya uzao wa kiume. Mbegu ya kiume inapotea kwa kasi kwa sababu ya hii hali inayoendelea. Mungu atuhurumie, atusaidie zaidi. Kama we ni mama mwenye uchungu umezaa, hebu acha kuharibu kijana wa mwenzako. Hata wewe umezaa, una watoto. Kuna wakati watoto wako wakikufanyiwa hivyo, wewe utasikia vizuri. Na vijana wa kiume changamkeni, kuna kubakwa. Mnaona hata mke wa Potifa alikuwa na tamaa. Wanasema alikuwa na tamaa sana ya kulala na vijana. Kuna kizazi kinatokea cha wamama pia watu wazima ambao wanatamani vijana wadogo walale nao. Naomba nisiwaone mashetani. Nendeni mkatafute wanaume wa saizi zenu, achieni vijana, mtamalizia vijana. Hicho unachofanya unafikiri ni siri, kuna siku kitakuumbua tu. Mungu atakuua kwa sababu unamaliza mbegu za Mungu wewe. Kwa nini unafanya vitu vizito hivyo? Vijana wanatoka kwenye majeraha, mtu anaenda kutembea na mama yake. Kwa sababu ya tamaa hizi za mali na utajiri wa haraka. Kijana, usikubali kuuza utu wako kwa ajili ya kesho yako. Muombe Mungu akupe neema akusaidie. Hili somo ni zito sana, tunatakiwa tumuombe Mungu atusaidie sana. Tuko katika hatari sana huku tunakoenda jamani. Hata vijana kuoa sidhani kama wataweza kuoa, ni labda wale ambao wanalelewa na watumishi wa Mungu na wanawatia moyo na wanawasaidia, lakini hali ni nzito sana. Wamama, ninaomba mbadilike, kweni na roho wa Mungu ndani yenu. Hata kama basi wewe unatenda dhambi, lakini hebu jaribu kuwa na hofu. Unapolala na kijana mdogo ambaye ni kama wa kumzaa wewe, unatengeneza nini hapa? Na mwishowe huyu kijana maisha yake yanakujaje kuwa huku mbele? Kunakuwa na changamoto kubwa. Vijana yani una magonjwa yako unaletea vijana magonjwa. Vijana wa kiume wameisha na magonjwa, makaswende, makimwi, magonjwa yasiyo na majina yanamaliza vijana. Kwa nini? Wanaenda na wamama ambao ni watu wazima wenye magonjwa mengi huko. Naomba jamani, Mungu awasaidie vijana, tulieni kwa Mungu, mtatafunwa na shetani atawamaliza. Ninajua shetani anachofanya watu na ninajua kitu kitakachotokea endapo utaendelea na hiyo tabia. Sasa mtumishi, mimi nitafanya nini sasa? Na wao watu ndio na vijana wengine hapa. Mtu anamnunulia kijana pikipiki, anamwambia kwamba hii pikipiki, ili nikupe pikipiki utakuwa unalala na mimi. Shetani. Kwa hiyo unatumia mali zako kuua mbegu za Mungu, sio? Yaani nakwambia usipogeuka wewe, pigwa yako Mungu anaweza akaleta hata gari likakugonga likakuua. Mwanamke wa namna hiyo hapana. Tumuombe Mungu atusamehe. Vijana wanamalizika, wako katika hatari nzito. Sasa huyu kijana anapokuja kujua hata hii pikipiki ndiko anaendesha sio ya thamani. Huyu mtu ananiibia uzao wangu, anauharibu uzao wangu. Maana kama sasa analala na mama ambaye hatazaa tena, huyu kijana atakuja kuzaa hata mtoto, hata kuwa hata na mtoto. Hiyo pikipiki inamsaidia nini? Umemnunulia pikipiki. Na wengine wako huko kwenye mikoa mingine huko wananisikia. Vijana wadogo hawa madereva wanaendesha hawa wamama wakubwa hawa waliostaafu. Wamewachukua kabisa, wamewageuza mabwana zao. Na kuambia ukishasikia hii clip wala usifute. Jiandae tu, adhabu ya Mungu inakuja, utakuwa kuni. Achana na huyo kijana unamuua. Kama unamsaidia kwa moyo, msaidie kwa moyo, lakini sasa kama unamtesa, baadaye hata kuwa na uzao, hata kuwa na nini, kwa sababu ya starehe zako binafsi, hautafika mbali. Na kitabu kile cha Yohana sura ya 4, Yesu alimwambia yule mwanamke pale kisimani, mimi ninao maji ambayo ukinywa hautaona kiu tena. Kubali kukutana na Yesu aondoe hizo kiu mama, kiu za wewe na vijana. Kuna mambo ya kutisha sana. Mungu atuhurumie. Saa nyingine Mungu anatubariki, lakini tunatumia mali tulizonazo kwa ajili ya kufanya maangamizo katika uzao na vizazi vinavyokuja. Tuombe sana kwa ajili ya makundi ya vijana. Sasa vijana kama hawa wanapokuja kubadilika, wanaanza kuja kukaa katika kipindi cha majuto, kwa sababu wanakuta nguvu hawana, wanakuta pia nguvu zao za mwili hazipo, nguvu zao za kiuchumi hazipo, muda tena wa kufanya kitu haupo. Vijana hawa wengine wanakata tamaa, wanakunywa sumu, na wengine hata sasa wanaweza wakajimaliza kwa kujipiga risasi. Unashangaa kijana anajitupa barabarani ili agongwe na gari. Yaani yuko kwenye mawazo mazito na mawazo mazito. Nikwambie kijana unayenisikiliza, kuna hatua mpya inakuja ukiweza kuamini Injili. Kubali kuachana na hiyo hali unayoendea. Kama unapewa pesa kwa ajili ya kuwahudumia wanawake, kuna wakati Mungu pia anaweza akaondoa hizo nguvu. Hao wanawake za watu unaoenda nao ili upate fedha, ili uweze kujikimu mahitaji yako. Hiyo pesa ina machozi, hiyo pesa ni ya laana. Mwambie Mungu, ninatubu. Piga magoti mahali unaponisikiliza. Na nyunyuza damu ya Yesu sasa kwa vijana hawa.
Wa kiume na wa kike, na hata wale waliokuwa wanawatumia kwa njia zisizofaa. Bwana Yesu, hofu yako hebu ishuke juu ya watu hawa wanaonisikiliza. Hebu peleka uchungu na machozi, ili Mungu ujiokolee kizazi hiki. Jitwalie kizazi hiki Bwana, jisazie mbegu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Jisazie mbegu ya vijana ambao ina hofu yako katika jina la Yesu. Na wale ambao wamekwisha kuingia katika mtego hii, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa kuokoa. Njia zote za kutoka kwenye mauti zinayo wewe. Asante Mungu, maana unaenda kuokoa huyu kijana anayenitazama sasa. Najua anavyonisikiliza machozi yanamlenga, lakini naomba uponyaji kamili juu ya maisha yake. Mfungue na umtoe katika hili dimbwi zito kiasi hichi la kumaliza vijana wetu. Na ikiwa wewe kijana unatamani kuacha hiyo njia mbaya, fanya toba iliyobeba mwelekeo wa kuiacha hiyo njia mbaya. Katika Nyakati wa Pili 7:14 unasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuacha njia zao mbaya wakanirudia, nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe watu hao. Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni wa kweli, wewe unaweza kuokoa, wewe unaweza kufungua. Kijana, rudia maneno haya mahali popote ulipo. Una majeraha makubwa, umeumizwa, umekutana na usaliti, kuna mtu labda umemsomesha lakini amekuumiza, umedanganywa kwa muda mrefu, umepotezewa muda wako, lakini sasa uko mahali pa kukata tamaa, umeshatamani kujiua, umeshatafuta dawa unywe ufe. Hebu rudia maneno haya na Bwana Yesu atakuokoa sasa hivi. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, liandike upya katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninaomba uniondolee uchungu na maumivu na majeraha na masikitiko nilionayo kwenye moyo wangu. Bwana Yesu, asante kwa kunipenda jinsi nilivyo. Nakataa kukata tamaa, nakataa kuvunjika moyo, nakataa kila mahubiri ya shetani na kugeukia wewe. Naomba unisaidie, maana bila wewe mimi siwezi. Baba, asante kwa ajili ya huyu kijana amekwisha kurudia hii sala, na umesema katika neno lako, kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki. Mfungue popote alipo ulimwenguni katika jina la Yesu. Mponye, mtoe kwenye mtego na wa mwindaji katika jina la Yesu. Mtenge na kila njia ambayo Bwana imebeba majuto na mauti mbele yake. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya sehemu hii. Nafunika mahubiri haya kwa nguvu ya damu ya Yesu, ili yeyote anayesikiliza mahubiri haya, sauti yangu ipotee, sauti ya Mungu isikike katika kuonya, kukaripia na kutia moyo. Katika jina la Yesu. Baba, ninakuadhimisha na ninakutukuza. Pokea sifa kwa ajili ya hata wale ambao walikuwa wananisikiliza. Pokea sifa kwa ajili ya wale ambao wanasimama na sisi kwa njia ya sadaka, ili kuhakikisha kwamba injili inafika kote ulimwenguni, sawa na neno lako la kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 15, kwamba neno la ufalme litahubiriwa kote ulimwenguni. Na ulisema tuenende ulimwenguni kote na kwa mataifa yote kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Baba, asante kwa sababu ya kila anayenisikia. Ninakusihi nguvu zako zimwatamie na kumfunika, na usimwache Bwana akatafunwa na shetani, lakini muokoe kwa kuwa amekubali kunisikiliza kwa muda huu. Amen. Ukiwa na sadaka yako unaweza ukatuma kupitia namba hizo, lakini kwa wale wote ambao wanahitaji ushauri katika eneo hilo, basi mnaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Mungu akubariki sana. Tutatoa sehemu ya pili ya changamoto wanazokutana nazo vijana na namna ya kukabiliana nazo. Mungu awabariki sana. Amen.